Ukimzungumzia mfalme wa Singeli, mfalme mwenyewe sasa ndio huyu hapa. Leo tuko na yeye Msaga Sumu. Kaka, mambo vipi?
Da, poa nakwaje?
Fresh kama kaa.
Kama da mwanangu.
Adimu sana kaka.
Ndipo unajua mambo mengi.
Chakatuchaka nyingi au?
Chaka chaka ni hapa na pale, sema tu kutoka tunaandaa vigongo, unajua tumetoa vigongo vingi, tunashindwa kuvifunika wenyewe.
Sawa. Sawa sawa. Msaga Sumu ndo legend wa mziki wa Singeli bwana. Umefanya mambo makubwa sana kwenye Singeli kakaangu. Na hadi leo naona umepanda jukwani pale, umetupia magoma yale ya kizamani, watoto wameondoka nayo. Umefeel vipi kuona bado vijana wana hamu na wewe sana kukuona mara kwa mara kwenye majukwaa?
Kwanza nimefurahi ukiangalia Msaga Sumu Uswahilini, Uswahilini Msaga Sumu. Kwa hiyo nilitegemea hili kutokana ndo chimbuko langu pia, lakini pia ni kama unavyojua mfalme wa Uswahilini. Sipo nao mbali sana, japo nimetoka kidogo kimaisha, lakini nipo nao karibu. Hiyo ndio mafanikio makubwa. Najivunia hivyo.
Vijana wako wengi sana sasa hivi tunaona kwenye Singeli wanafanya poa na mziki unalipa, wanapata hela, wanafanya nini. Natamani kujua Msaga Sumu, hao vijana wa muziki wa Singeli wakikutana na wewe huwa wanaonesha hali gani?
Kiukweli ujue uongo zambi, wapo wana respect, wapo wengine ndio hivyo. Alafu kawaida uweze kumforce mtu nini, lakini wapo walio wanajua. Nazungumzia kama ukimzungumzia kama Kabila, ukimzungumzia Mwanifongo, Sholo Mwamba, Bwaxi, kiukweli uongo zambi, wana respect. Na mimi pia waga sijavunjia heshima, na ukiangalia pia ni wanajua kama huyu bwana huyu babu yao. Sababu naanza wale bado wamenikuta, yaani wamenikuta hawajanikuta mpaka wananikuta tena. Alafu wanashangaa mimi nipo na bado nitakuwepo. Kwa hiyo kikubwa nashukuru Mungu, kumbe wapo wanaoelewa, wapo wengine hawasioelewa.
Kwa sasa mziki wa Singeli unahisi nini ambacho kimeongezeka na nini ambacho kimepungua?
Naweza kusema mitandao ndio kimeongezeka sana, kupungua imepungua utunzi sasa hivi sio kama zamani. Unajua kwenye Singeli sisi mpaka tunadumu mpaka leo tungo. Kumbe hawa washabiki wetu umatu kitu gani unataka? Hilo ndio shida. Kwa hiyo kimepungua iko kwenye utunzi, lakini pia kimeongezeka kwenye mambo ya mitandao. Sasa hivi watu wa Singeli wapo baadhi wanashindana kama watu wa Bongo Flava.
Okay. Zamani vijana wa Singeli walikuwa wanachukuliwa kama wauni wauni hivi. Sasa hivi unaona heshima yao imeanza kupatikana.
Heshima imepatikana tena kubwa sana. Ukitaka kujua heshima kubwa, ukizungumzia tu kumbe mziki wa Singeli sasa hivi show ya serikali yote huwezi kuta Bongo Flava tu. Umeona mfano, nimepanda mimi hapo, kwanza alianza nani yule Bongo Flava, nikaja mimi, kaja Madii tena. Kwa hiyo naamini kabisa kitendo kwa serikali inapiga mziki wa Singeli, hiyo ni hatua kubwa sana. Huu ni hakuna. Ukikumbuka hata hayati, nazungumzia marehemu Magufuli, ulikuwa unaona mwenyewe amevesha watu makofia, ile yote ni Singeli ile. Kumbe jinsi gani ulivyokuwa umepanda. Kiukweli kwa nashukuru Mwenyezi Mungu. Na sasa hivi ukiangalia hata Mama Samia naye unaona mwenyewe kabisa. Kumbe matamasha yote watu tunapambana na yupo. Yani hivyo. Kihatua kubwa sana.
Kama babu yao, kama babu wa vijana wa Singeli wa sasa, natamani kusikia kutoka kwako, kijana ambaye ana utunzi unaokugusa sana kwa sasa ni nani?
Kiukweli sipendi kumwingilia mtu idea, lakini naona tu kuna vijana sasa hivi wana mfano Makabila na idea zake ambaye utegemea atatoa idea hizi. Sholo Mwamba naye pia ana idea tofauti tofauti. Kiukweli mimi binafsi yangu hao kwenye idea mimi wananifurahisha kwa sababu wanakuja vitu tofauti tofauti. Na ukisikia uimbaji na utunzi natakiwa uwe hivyo. Tofauti na wengine. Wengine wanatunga, lakini mimi kwa mimi hapa naona utunzi wa Sholo Mwamba anapokuja tofauti, mara atunge na wale nani wale wa Kiswahili Swahili sana, wale malimba malimba wale nani. Nilipenda sana idea ile. Dula naye nilipenda ile idea yake pita huku, ikaja idea yake sasa hivi ile pale ile ina mtoto ile kama yani, na kiukweli amekuja tofauti sana na vile inavyotakiwa. Vile ukiwa vile muziki unaishi muda mrefu kwa sababu vitu haviwezi kuisha sasa hivi vile.
Majuzi Dulla Makabila alidai kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna namna radios zinachukulia poa sana wasanii wa Singeli, kuna namna wapewi heshima kama wasanii wa Bongo Flava, wakati na wao wanafanya kazi kubwa sana. Hili kama babu, unaonaje kijana wako ana point ndani yake au kuna namna anatafuta taharuki zisizo za msingi?
Nilisikia, lakini mara nyingi huwaga sipendi kuingilia sana mambo ya media kwa sababu huwezi kujua kani kaongea vile, lakini naweza kusema tu kumbe sijaona naye toka ile issue imetokea. Uzuri wa Dula mimi nikikutana naye ananisikiliza na ananielewa.
Na nishafanya naye kazi nyingi sana. Kwa hiyo naamini nitapomkuta nitamshauri. Japo sijafuatilia sana, kila mtu ana tofauti wake. Mimi kama mimi sijaona iko kitu kwa sababu ni mkongwe na nimeona vitu vingi. Sijajua yeye amekutana na nini, maana kila mtu kuna changamoto zake za muziki. Kwa hiyo sijajua. Kwa hiyo siwezi kucomment sana kitu kama hiko.
Hapo nyuma kidogo tuliona makolabo ya wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa Singeli, kina Diamond walifanya, kina Lava Lava hadi akina Harmonize. Lakini sasa hivi kwa mwaka huu au mwaka jana, mwaka huu tunaona tena kama ile connection ya wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa Singeli kufanya kolabo zile kama imekatika hivi. Unahisi nini shida mzee wangu?
Kuna muda fulani muziki ulikuwa uko juu wa Singeli kuliko Bongo Flava. Kipindi muziki uko juu wa Singeli kuliko Bongo Flava, wa Bongo Flava ni wajanja sana. Na hiki kitu takiwa kijue watu wa Singeli. Bongo Flava alikuwa ukiwaambia kitu uwaga kwa fasta. Wapo walikuwa naomba wenyewe, wapo walikuwa naomba sisi kutaka wao collab. Lakini wale ni wajanja kwa sababu wanajua tukishakuwapa kuna kitu tutakipata kutoka kwa hawa. Sio kikubwa sana, hata washabiki wa Uswahilini na wageni nao kitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sasa naona Wasingeli kidogo wako hamna, hawajatoa hiti sana nyingi. Hilo ndio sababisho bado. Lakini mtu kama mimi kiukweli na makolabo na watu na Bongo Flava sio chini ya watano. Nitakuja kuwapa vitu vya ukweli kabisa. Ndio mwaka huu nakuja sasa kivingine.
Video zetu zile tutapewa, video zitakuwa za quality kubwa ya madirector wakubwa au ndio zile zetu za Singeli za zamani?
Uzuri wake sasa hivi mambo hadharani. Ukitaka kuangalia sasa hivi video za Singeli watu wamejipanga. Sasa hivi mtu video ya Singeli anafanya milioni 3, milioni, yani au ni hasara. Ukimwangalia Sholo Mwamba video zake unaziona, huyo Makabila mwenyewe unaziona video zake, kina Zabaxi. Sasa hivi sio kama zamani, sasa mambo yamebadilika, tunapata hela. Uongo zapi? Wapo tunapata hela, kwa lazima toa hela upate hela. Zamani ilikuwa upate hela ile, hasa hivi unaitwa la serikali. Kama hivi unaitwa Mwenge, Mama Samia anakuita kwa tamasha lake, utakosaje kupiga video mzuri wakati hela unapewa mzigo wa kutosha? Kwa hiyo video itakuwa kali, na ndio maana watu tuko kimya, lakini tukija mwenyewe sio kitu cha kujificha, utaona mambo hadharani.
Okay. Kama fundi wa ngoma za Singeli, siri gani ambayo ipo katika mziki wa Singeli ambayo watu hawajui?
Siri kubwa ambayo wasiojua watu wa Singeli, muziki ni wa Kitanzania, asikwambie mtu wote kuliko muziki wote. Walijue hilo.
Kwa hiyo mziki wetu wa Tanzania ni
Huu ndio muziki wa Kitanzania, muziki wa Singeli. Hiyo ndio watu wengi hawajui kuliko muziki wowote. Maana muziki huu umetokea kwenye taarabu, mambo ya pwani. Nazungumzia Tanzania hapa hapa, sio sehemu nyingine.
Okay, asante sana kaka.
Pamoja sana. Twende amsha popo, ubungo amsha popo, cheza kama mgambo, we piga saluti, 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 twende kama mgambo, we piga saluti. Wanaume! Cheza ngoma, twende piga makofi, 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 twende piga makofi. Aya, mikono juu, twende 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 mikono, twende juu.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.